Diamond Platnumz ametoa ahadi nzito endapo tu serikali itamaliza kufanya ilichokiahidi. We Chibu, sasa hapa inabidi ukae kwa makini sana, kwa sababu Chibu unafahamu yale ambayo huaga anayafanya. Mara kadhaa umeshuhudia Diamond Platnumz akifanya mashow yake makubwa kutokea barani Afrika, lakini pia nje ya Afrika, kwa sababu hata huko United States kule kwa kina Obama yeye alifanyia kwake makubwa tu. Sasa anataka kujipima, kupimisha nguvu yake hapa. Unakumbuka kuna time pia Chibu alifunguka kwamba anatamani kujenga arena yake tu, yani unajua alikuwa anatamani sana kuona Bongo tunakuwa tuna arena. Yani arena ni yale madude yanakuwaga makubwa sana, maukumbi fulani ya kwenda, yani unajua sasa hivi Tanzania tumeahidiwa na serikali hii ya Mama Samia, lakini pia hii ni story ambayo ilikuwepo before nafikiri, kipindi hata cha nyuma cha mapresident ambao wamepita. Mheshimiwa Magu pia alizungumzia, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli marehemu alizungumza pia kwamba itajengwa arena hapa Dar es Salaam, lakini sasa hivi tunafahamishwa kwamba zitajengwa mbili, moja inapigwa Dodoma alafu moja inapigwa Dar es Salaam. Moja ya nafikiri ya Dar es Salaam itakuwa ina uwezo wa kuchukua watu takribani 16,000 per day, lakini pia itakayojengwa Dodoma itakuwa inachukua watu 15,000. Kwa hiyo zinatofautiana kidogo tu kujaza watu. Sasa Chibu ameipromise serikali hii ya Mama Samia kwamba watakapojichanganya tu ikaisha ile arena, yani kwa sababu tayari mikakati kila kitu kipo kwenye reli. Yani hili ni jambo ambalo linafanyika sasa hivi au vipi? Ukiachana na viwanja vya mipira na nini kujengwa, lakini hizi zinajengwa ni sports arena za michezo tofauti tofauti, lakini kwa asilimia kubwa zitakuwa zinahusisha sana mambo ya burudani. Ukiachana na hizo mambo za mipira hapa hatuna bwana, au vipi? Hapa ni burudani kwa kwenda mbele, yani burudanika uone. Sasa Chibu amepromise, hii ni ahadi ambayo serikali itasubiri kuona. Amesema atafanya show zake kwenye hizi kumbi, especially huu wa Dar es Salaam wa watu 16,000. Atafanya show zake takriban kwa siku 7 na kuzijaza, yani kwa siku 7 na ataijaza mfululizo. Si unajua atakuwa amechangia kodi pia au vipi, pato la taifa. Unajua serikali waga inafanya vitu, lakini pia lazima uangalie hiki kitu tuna benefit vipi. Hatari sana. Lazima tujue tunapataje pataje haya mambo hapa. Kwa hiyo serikali pia wakati inafikiria kulifanya hili jambo ilikuwa ina jicho la pili, faida yake na vitu vingine kibao. Lakini pia sisi kama Watanzania tu tunahitaji sehemu ya burudani, unajua zile. Sasa Chibu ametutoa kimasomaso, mimi nakwambia kimasomaso kabisa, ni hapa ametutoa we kimasomaso. Kwa hiyo tusubiri tuone baada ya ukumbi kumalizika kujengwa na government ya Tanzania, hizi kumbi za arena. Je, bwana kaka, brother kaka ambaye ametuahidi siku 7 mfululizo pale anapiga out, anatajaza raia, sijui unanielewa wewe. Lakini mimi najua mziki wa blaza tunaofahamu. Yaani hiyo utaruhusiwa kuja kudance pale, utaruhusiwa kuja kuvibe. Wewe unatokea Kenya, Uganda, Tanzania, lakini pia wapi popote pale, hapo ndo kitu kita happen. Sasa wewe subiri uone nini kitatokea. Mziki wake unaofahamu. Haijalishi itakuwa live band au tutakuwa tuna play ma CD huko na vitu kibao, lakini fahamu tu kwamba siku 7 Chibu atalifanya balaa kwenye hizi arena baada tu ya kujengwa. Na huyu jamaa anaga dogo, si unafahamu pia akiamua kuamsha matashtiti. Watanzania ndo sisi, watu 16,000, okay. Yes, ni watu wa kutosha sana. Nafikiri hivyo tufahamu tu kwamba kumekuwa kuna kumbi nyingi ambazo tunashuhudia maybe watu 5,000, 10,000, 20,000, yeah, 10,000 wapi? 5,000, 3,000, 2,000, humo humo tu, yani 16,000 is a lot of people. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tu mtazamaji, kwa sababu hakuna ambacho kinaharibika. Alafu huwezi ukaahidi kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. Tunamfahamu Chibu Dangote, mtoto wa Bisandra, anaga dogo kabisa, mnyama Simba Chibu. Yeye mwenyewe anajitaga hivyo bwana. Asa kumbe nini? Sie tu macho tunasubiri kuona balaa lako brother. Tukupe shout out kibao, lakini pia wewe unaitizama Gossip Unlocked, shout out kibao sehemu yote ambapo unaitizamia sasa hivi. Kama unaitizamia pia kutokea mikoani, kutokea nje ya nchi, Zanzibar, pia huko kwa ndugu zetu sisi hapa nakubali kwa kile ambacho mmekuwa kikifanya kupitia Gossip Unlocked mara wana sasa hivi. So make sure pia upo karibu na